Mkuu wa wilaya Chake Chake Abdalla Rashid Ali ametoa agizo kwa mamlaka ya maji wilayani humo kuchukua hatua ikiwemo kuwakatia maji watu ambao miundombinu yao imepitia katika sehemu hatarishi ikiwemo kwenye maji taka. Ametoa agizo hilo wakati alipotembelea kuangalia hali ya usafi na mazingira katika nyumba za maendeleo zilizopo Machomani Chake Chake na kukuta hali mbaya ya uchafu ikiwemo baadhi ya mipira ya maji iliyopita kufikisha maji kwa wananchi kupita katika maji taka yenye vinyesi. Amesema endapo hatua hazitochukuliwa sasa za kudhibiti hali hiyo, madhara makubwa yanaweza kujitokeza hapo baadaye, ikiwemo maradhi ya maambukizi kama vile kipindupindu, hususan kipindi hiki ambapo mvua zinaendelea kunyesha.
Mnafahamu mambo yenu vizuri, lakini kuna watu ambao wanakaribieni hamuambii. Kama hao wanafanya shida, mnakatia maji kwa usalama wenu, lakini na usalama watu wengine. Hapa maana yake ikitoka maji shida hiyo, kijiji kizima kinapata shida sasa. Eh?
Kweli.
Hakubali kuchukua usafi, mnakata maji, mnakata maji kwenye mambo mengine, lakini hapo hamwakati usafi huu. Hapa kuna ugonjwa hapa. Eh? Hapa kuna ugonjwa zao. Chukueni nafasi, hatua yenu.
Sawa
Ikiharibika maji manake sote tumeenea. Tunapa mzigo serikali na jamii pia, manake maradhi wengine watakufa, tutatocha vizuka. Eh? Na mayatima, si ndio? Kwa hivyo hapa itakuwa ni shida. Kama hawa mkichukua hatua zenu, waambieni hawa watu wafanye usafi. Hawakutaka, kateni.
Aidha, mkuu huyo wa wilaya amemtaka mkurugenzi wa shirika la nyumba Pemba pamoja na mkurugenzi wa baraza la mji Chake Chake kuwachukulia hatua wananchi wanaoishi ndani ya nyumba hizo ambao hawafuati kanuni za usafi wa mazingira.
Mtaalamu, hii kwanza hata unaosema hii mifuniko pia nao ni mibovu.
Kuna mfuniko.
Humu watu wanacheza. Hapa anaweza kuingia mtoto kumtafuta sisi, sababu hapo ni tope ya maji hiyo. Eh? Hii ni tope ya maji, ni uchafu huu. Watoto humu wanacheza, lakini pia usalama haupo kwenye mifuniko hii kwa mibovu yani. Ilikuwa nafasi yenu mifuniko kwanza, nyinyi mkamilishe mifuniko yote wewe mizima. Alafu uhamasishaji wa watu basi nini ufanyike. Lakini mtaalamu, hii kwanza hata unaosema hii mifuniko pia nao ni mibovu.
Kuna mfuniko.
Humu watu wanacheza. Hapa anaweza kuingia mtoto kumtafuta sisi, sababu hapo ni tope ya maji hiyo. Eh? Hii ni tope ya maji, ni uchafu huu. Watoto humu wanacheza, lakini pia usalama haupo kwenye mifuniko hii kwa mibovu yani. Ilikuwa nafasi yenu mifuniko kwanza, nyinyi mkamilishe mifuniko yote wewe mizima. Alafu uhamasishaji wa watu basi nini ufanyike. Lakini si watu wema hawa, tuwashughulikie kwa mujibu wa taratibu za sheria na kanuni. Tukiendelea kuliana hivi hivi tutaitia mzigo serikali na jamii pia, kwa sababu katika watu 10 yani kwa mmoja tu hataki, na kwa wakati mwingine ni shida, huyo atatuambukiza sote yani. Eh? Mahaya pia pengine hapa imepita bomba ya maji kama tulivyoona kule pale, Chake Chake nzima hii inakuwa mbovu. Ikiwa mbovu hii maana yake tumetia nini mzigo serikali. Nafikiri si jambo jema. Mkurugenzi, shirikiana na huyu mtaalamu wa shirika la nyumba, tuone hii hali inarekebishika. Yaani kila siku tutakuwa hapa tunatibu hili, lakini hatuwezi kufika pahala, tunarejea humo tu kwa sababu ya hali kama hizi yani. Na kama kuna nyumba zetu ambazo wananchi tumewapa serikali hawataki kutoa mashirikiano, tuchukueni hatua, tutoe elimu na mashirikiano. Lakini kama kuna mtu hasa hataki kutoa mashirikiano kama hayo, kwa nini yuko katika nyumba zetu bure bure? Tuchukueni hatua, tumuondoshe, tumuondoshe kabisa.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa shirika la nyumba Pemba Ali Mgao Faki amesema ipo haja kwa serikali kukaa na wananchi wa nyumba hizo kuwapatia elimu juu ya swala zima la usafi, huku mkurugenzi wa baraza la mji Chake Chake Maulid Mwalimu akitoa rai ya kuchukuliwa hatua kwa wale wanaokwenda kinyume, kwa vile swala hilo sio la mara ya kwanza.
Tuna nafasi yetu ya kuzungumza nao. Mwezi wa Januari tumefanya usafi wa pamoja hapa. Tumeanza nao shirika la nyumba Madungu. Mote tunashirikiana ili kuwaelimisha wananchi wajue thimu mzima ya usafi wa mazingira. Tumeanza Madungu, tukaja hapa tukafanya usafi wa pamoja, walitoka wananchi karibu 80 wanaoishi kwenye nyumba hizi. Tukashirikiana nao, lakini wako wengine waliamua hawataki, hawakutoka kwa vishingizio mbalimbali. Usafi tukaufanya, ilikuwa hali haiko hivi ilivyo sasa. Maana yake inaonekana kama wanahitaji sasa hawa wengine wapewe adhabu. Kwa hiyo kanuni zipo na tutatoa adhabu sisi kwa vitendo kama hivi vitakavyoendelea kuendelea kufanyika kwa watu hawa wenye tabia kama hii.
Tunapita na kutoa elimu kuwafahamisha watu. Tunajitahidi sana, lakini pia watu wanakuwa ni wagumu kutekeleza yale ambayo tunakubaliana. Ningeshauri Kwa kushirikiana na serikali ya wilaya tuweze kuandaa utaratibu mzima wa kuweza kuwapata au kuitisha kikao maalum ambacho kwa hicho kiitishwe kikao ambacho kwa ni maalum ili tuweze kuja kuelezwa utaratibu mzima wa namna shirika linavyosimamia majukumu yao, lakini pia na wapangaji ambao kwa wanaishi zile rules zao wanazotakiwa washiriki kuhusiana na swala zima la usafi wa haya majengo. Kwa hivyo mimi ilikuwa ushauri wangu mkubwa ni huo, kwa sababu kazi nzima ambapo kwa tunaiachia shirika iweze kufanya, pengine wametuzoea, hawatufahamu tena. Pengine mkurugenzi baraza la mji kashafanya sana, hawamfahamu.
Lugha zenu hazifahamiki pengine.
Kwa hivyo hatufahamiani.
Ehe.
Kwa hivyo lazima tuende katika hatua zingine za juu ili pengine.
Katika ziara hiyo ya kukagua hali ya usafi na mazingira kwenye nyumba za maendeleo Machomane, aliambatana na maafisa mbalimbali kujionea hali hatarishi ya mazingira kwenye maeneo yaliyozunguka jumba hilo. Jambo la hatari zaidi ni pale kinyesi cha binadamu kutoka katika chemba za baadhi ya nyumba zikiwa katika maji machafu na yenye vinyesi, wakati wakazi wa nyumba hizo huku wakisahau kuwa baadhi yao wanaishi na watoto. Nikiripoti kutoka hapa mkoa wa Kusini Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.